Ni update taarifa kutokea mahakamani, mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha leo Julai 28 mwaka 2021. Shahidi wa sita wa jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya, Bakari Msangi ameangua kilio mahakamani wakati akielezea mahakama alipokuwa akitishiwa bastola na Sabaya huku akiwa amefungwa pingu miguuni pamoja na mikononi. Msangi ambaye ni diwani wa Sombetini kwa tiketi ya CCM aliangua kilio hicho katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, akiendelea na ushahidi wake huku akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka. Katika kesi hiyo ya jinai namba 105 mwaka 2021 inayosikilizwa na hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Msangi ambaye alianza kutoa ushahidi wake jana alianza kulia mahakamani hapo wakati akiieleza mahakama namna alivyotekwa na kiongozi huyo na kundi lake, ambapo alidai kufungwa pingu miguuni na mikononi akiwa ndani ya gari la Sabaya. Ameeleza akiwa ndani ya gari hilo wakitoka katika duka la Mohamed Saad, Sabaya alitoa bastola yake na kumtishia nayo huku akimwambia anapenda kumwingilia katika mambo yake. Shahidi huyo aliendelea kuieleza mahakama kuwa Sabaya aliendelea kumtukana na kumwambia dereva kuwa yeye Sabaya anayeweza kuongea naye katika nchi hii ni Rais Dr. John Magufuli na sio takataka nyingine, huku akijipiga piga kifuani. Alielezea mahakama kuwa Sabaya alimtaka akamwonyeshe nyumba za Saadi na ndugu yake, na alipofika kwa Mohamed eneo la Dar Express, Sabaya aliwaeleza walinzi aliwakuta katika eneo hilo kuwa yeye ni DC wa Hai na ameelekezwa na rais kufanya kazi fulani, hivyo walinzi hao wakamwonyesha anapoishi mtu huyo. Shahidi huyo alidai mahakamani hapo kuwa baada ya dereva wa Sabaya na mmoja wa mabaunsa wake kumpa simu yake, alimpigia mke wake na kumweleza kuwa ametekwa na Sabaya katika eneo la Tulia Lodge, hivyo atafute jirani mmoja amsindikize katika eneo hilo. Aliendelea kuieleza mahakama hiyo kumpigia simu mke wake aliambiwa afiche simu zake maungoni kwake, na mke wake alipofika eneo hilo alipiga magoti mbele ya gari la Sabaya na kumwomba kiongozi huyo amwachie mume wake. Alidai Sabaya alitoa bastola yake na kumuita mkewe na kumwelekezea bastola kichwani na kisha mdomoni, huku akimwambia atamuua, ambapo mmoja mabaunsa wa Sabaya walimwambia Msangi asiongee kitu kwani Sabaya alikuwa amelewa na risasi ilikuwa kwenye chemba hiyo anaweza kumuua mkewe. Shahidi huyo alidai kuwa kabla ya kuelekea katika loji ya Tulia, wakiwa ndani ya gari la Sabaya, aliona simu ikiita WhatsApp iliyoandikwa DC Arusha Kenani, ambapo ilipokelewa alisikika Sabaya akisema location Mount Meru Hotel. Shahidi huyo alidai wakiwa katika eneo la hospitali ya Mount Meru, Sabaya alichukua fedha walizokuwa wametoka nazo dukani kwa Sadi na kuweka bando kama la shilingi milioni 1 kwenye soksi mguu wa kushoto na nyingine mguu wa kulia, kisha akashuka kwenye gari. Alidai baada ya kurejea kwenye gari alimsikia mshtakiwa huyo wa kwanza akisema aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenani Kihongosi ni maskini, huku akisema angalia gari analoendesha nilikuwa ni aina ya Alteza. Alidai Sabaya alipokea simu nyingine na baada ya kuikata aliwaambia walinzi wake kuwa huyu aliyekuwa anazungumza naye ni OCD CID wa Hai aliyemweleza kuwa watu aliokuwa wamewakata mchana wametoa hela, hivyo aifuate, na ndipo walielekea Tulia Lodge Sakina. Ikiwa ni updates kutokea mahakamani, hii ni Uweza TV. Usahau kulike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman.